Voyo. Tukisonga mbele ni kwamba zaidi ya wanariadha 500 wazoefu wanatarajiwa kushiriki makala ya mwaka huu ya mbio za Baringo Half Marathon yatakayofanyika tarehe 4 mwezi Novemba katika kaunti ya Baringo. Aidha, waandalizi wa mbio hizo wamethibitisha kuwa wanariadha kutoka Ethiopia pia wamealikwa kushiriki ili kuambatanisha mbio hizo na zile za Ethiopia Great Run. Bingwa wa zamani ambaye pia ni mshindi wa mbio za Paris mwaka 2016 Visiline Jepkesho pia anatarajiwa kushiriki. Washindi wa mbio hizo ama washindi wa mbio za kilomita 21 upande wa wanaume na wanawake watatia kibindoni shilingi 200,000 kila mmoja, huku kukiwa na zawadi zingine kwa watakaomaliza ndani ya nafasi bora.
Numbers. Actually, washike tu pamoja na running numbers. Number 5, Mheshimiwa. Okay, so those are the pictures.
Yes. Sisi ni watu wa 10K.
Okay.
We have been investing a significant investment into sports in terms of the Kenya Olympic team. We've also invested in Athletics Kenya events and other events across the country. We believe that sports is a significant platform to enable to support our current talent and unearth new talent.
As a governor, the new governor of Baringo, I love sports and I cherish sports because that is what will make our youth get engaged and get to discover their talent in them. So I want to appreciate Lotto, appreciate Athletics Kenya.
You are aware that we introduced a permit for every race that is conducted in Kenya and authorized by Athletics Kenya, we issue a permit. And so I have the pleasure of now issuing the permit of Baringo Half Marathon, which will be held on the 4th of November 2017 in Baringo, to the AK Central Rift Branch and Local Organizing Committee, so that they know that they have been authorized to run this event, and we want to wish you well.